Toka kuondoka kwa mimi binafsi, lakini simwambii mtu, yani simaanishi kwa watu wengine, mawazo yangu binafsi, toka alipoondoka Mayele, hakuna mshambuliaji hatari kwenye ligi hii zaidi ya Ateba.
Yani mawazo yako binafsi.
Ateba kuna vitu vingi anavyo ambavyo masteka wengi wa Tanzania hawana, kwamba anakaa kwenye njia, ukimpiga ruzibolo ana uwezo wa kukimbia nao na akaenda kufunga.
Ndio.
Lakini pia wakati huo ana uwezo wa kukaa na mabeki wawili watatu, ana uwezo wa kuchukua mpira na mabeki wasichukue mpira mbele yao. Ukiacha hivyo, anafunga kushoto, anafunga kulia, ana nguvu. Dube ni mchezaji ambaye anataka afanane na yeye, lakini Dube kuna kitu ana.
Kipi hicho?
Dube ni mtu ambaye tu anachukua mpira, ana vitu vingi kama Ateba, lakini anachukua mpira kwa haraka na uachia kwa haraka, anafungua. Ateba ana uwezo wa kuchukua mpira kwa haraka, akautema pembeni, akafungua, na bado hata ukimpenyezea ana uwezo wa kukimbizana na beki. Dube ana uwezo wa kukimbizana na beki na akaliona lango akafunga. Huyu ni zaidi ya, yani Dube ni zaidi ya Ateba kwenye ligi. Hata kama
Yani Ateba ni zaidi ya Dube.
Ateba ni zaidi ya Dube. Hata kama Dube inaweza, hata kama Ateba asiwe mfungaji bora kwenye ligi hii, ikitokea asiwe mfungaji bora, lakini ule uchezaji peke yake, namna anavyowapa shida mabeki, huyu jamani hatari zaidi.
Bana, hapa mtazamaji wa City Digital nikwambie tu hapa anayezungumza sio shabiki wa Young Africans, sio shabiki wa Simba Sports Club, ni shabiki wa Azam FC anayetoa tofauti ya Prince Dube na Christian Ateba. Lakini nina swali la kumuuliza. Haya unayasema kwa sababu ya mapenzi ya Dube kuondoka na namna ambavyo Dube ameachana na Azam FC, ama unayataja kitaalam?
Binafsi nataja kitaalamu na sinaga upinzani na mchezaji. Sina uadui na mchezaji wala sina uadui wa kiongozi yoyote ambaye alishawahi kuongoza Azam akatoka au ashawahi kupita Azam akatoka, ila nazungumzia ubora wa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu Dube amekuja Azam FC wastani wa 2020. Kwenye miaka 2020 mpaka leo, mpaka anaondoka msimu wa mwaka jana, amekaa wastani wa misimu minne kwenye ligi yetu. Hajawahi kufunga goli 12 akiwa Azam FC. Wapo wanaosema kwamba hakuwa anafunga magoli zaidi ya 12 au 15 kwa sababu Azam ilikuwa haina malengo, kwa mujibu wa kauli yake ile aliyoitoa mwanzoni kwamba akifunga magoli kuna watu wanasema, kuna watu wanamnunia, kwa mujibu wa kauli yake ile. Sasa tuichukue hiyo kauli kwamba yeye anafunga magoli kuna watu wanamnunia. Je, viongozi wanakukataza hata kufunga goli nyingi kwenye mechi hizi ndogo ambazo hawakununii?
Hapana.
Mbona Faisal Toto ameshakuwa mfungaji bora wa Azam
Ndio, na magoli 19.
na magoli 19 na assist 7. Mbona Kipwe Cheche ashawahi kuwa mfungaji bora wa Azam na Kipwe Cheche ashawahi kuwa mfungaji bora wa Azam na mchezaji bora wa ligi kuu.
Ligi kuu.
Mbona John Bocco ashawahi kuwa mchezaji bora wa Azam na mfungaji bora wa ligi kuu? Mbona Mrisho Ngassa akiwa ametokea Yanga akiwa ametengeneza mgogoro mkubwa na wakati wa enzi ya Madega.
Ndio.
Mbona ashatoka Azam, ashatoka Yanga akaja Azam akawa mfungaji bora wa goli 16.
Yanga.
Kwa nini wewe umekaa misimu minne unapangwa kikosi cha kwanza, wewe ndio steka kiongozi wa Azam? Kwa nini unashindwa kupata japo goli 12? Maana ubora wako wewe ndio mdogo, sio ubora wa timu. Kuna wakati malengo ya mchezaji yanatimia, malengo ya timu yanaweza yasitimie.
Lakini pia majeruhi si alikuwa anamfanya anakosa michezo kadhaa.
Majeruhi, hata kama ukikosa michezo kadhaa bado utacheza robo tatu ya mechi. Inawezekana wewe ukakaa mechi kwenye ligi ya mechi 30, inawezekana wewe ukakaa majeruhi ndani ya mechi 10. Sawa. Kwenye mechi 20 wewe unashindaje kupata goli 12 au goli 13?
Ubora mdogo.
Maana ubora wako mdogo. Kwa hiyo Ateba kwanza hapa penyewe Ateba ameshacheza zaidi ya mechi 4. Ameshacheza mechi 4 au 3. Kwenye mechi 4 alizocheza, kwenye mechi 3 alizocheza kuanzia mechi na Azam.
Tatu za ligi.
Amecheza mechi na Azam, amecheza mechi ya Coastal Union na amecheza mechi ya juzi ya nani? Mechi ya Coast, mechi ya Coast, mechi ya Kage ya nani wale?
Akosi.
Mechi 3.
Mechi tatu kacheza.
Kwa hiyo kwenye mechi 3 amefunga goli 2, amekosa kufunga goli 1 mchezo mmoja. Huu ni wastani mkubwa sana wa steka. Kwanza tena steka mgeni, sio kwamba alikuwepo.
Na kwenye ligi, kwenye shirikisho kule kacheza michezo miwili, kafunga magoli mawili.
Kule amecheza michezo miwili, kafunga magoli mawili.
Huko kafunga, huko kacheza michezo mitatu, kafunga goli 2.
Maana kwenye michezo mitano kafunga magoli 4.
Kafunga magoli 4.
Huo ni striker.
Uwiano huu ni uwiano wa hatari kwa sababu Dube yuko ndani ya misimu minne. Kwenye ligi yetu hana hata goli.
Msimu huu tunazungumza.
Msimu hata ameshahama, maanake ligi anaijua, miundombinu ya viwanja vyetu anavijua. Yuko Azam pale Yanga, yeye ndio steka kiongozi. Steka namba 2 Mzize, steka namba 1 ni yeye. Lakini kwa nini hana goli kwenye michezo minne ya ligi kuu?
Michezo 4.
Kwani amekutana na Simba? Amekutana na Azam peke yake? Kwa nini hana goli? Maanake ubora wake sio ule.
Au huduma apate.
Huduma service anayoipata pale Yanga ni service kubwa. Kwa nini wafunge goli 30 kwenye mechi 10?
Maana yake ana tatizo.
Ana tatizo yeye binafsi. Kwa hiyo anatakiwa ajitathmini mwenyewe. Kwa hiyo kuelekea kwenye mechi hii Simba aende vizuri. Na naamini pia kutokana na ukubwa wa Simba na Yanga, Simba wataenda wakiwa hawataki kufungwa mara 4. Yaani Simba kuanzia mentality ya viongozi, mentality ya wachezaji pamoja na wanachama na mashabiki mbalimbali, wataenda wakiwa hawataki kufungwa mara ya 4.
Lakini
Sio kwamba kila anayefungwa mara 3 au 4 au anapenda. Hakuna mtu ambaye anapenda kufungwa, bali huwa wanazidiwa. Lakini kutokana na timu ambayo Simba wako nayo msimu huu na timu ambayo aliyokuwa nayo kuanzia msimu wa mwaka jana na kurudi nyuma, licha ya kuwa zote zilikuwa zinaingia robo finali klabu bingwa na shirikisho, bado kwenye performance ya timu hii ni bora zaidi kuliko ile.